Nimeponaje? Yaani sikuelewi. Kupona unamaanisha nini?
Kuacha taifa kidogo ulikuwa na hali kama sintofahamu, yani kama upo afu kama haupo.
Uliambiwa au uliniona?
Niliambiwa hayuko sawa.
Uliambiwa?
Hayuko sawa.
Walikudanganya waliokuambia. Mimi nimemaliza game, nimenunua na koni ya Azam, nimekula pale na waliokuwa ni hoji wamekuta mimi nakula koni ya Azam, nikamwambia maisha yameisha, mpira si ni familia Bakhresa, wote ni Watanzania. Mimi nikamaliza wala sikuwa na hofu yoyote kwa sababu niwe na hofu ya nini au homa ya nini? Game kila mtu kaiona pale. Azam ni kama kaokota embe jioni ambapo tayari alikuwa anawaza kulala na njaa. Kwa hiyo unakuwaje na hofu ya namna hiyo? Kwa hiyo unaacha na wengine wafurahi, unaona mpaka upande wa pili vigelegele wanapiga kelele, lakini niliwaambia usije ukawa ndio ubingwa wenu, mnashangilia sana hii sare ya Simba na Azam, sio ukawa ndio ubingwa wenu, maana mnachekeana urafiki wa kinafiki, mmekimbiana Chamanzi kule, mmekimbia uwanja mkaachana, mmekuwa maadui. Sare na Simba mnajifanya ndugu, mnacheka pamoja, hamjakutana mechi yenu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikamwambia hata watani, isije kuwa ndio ubingwa wenu. Kwa hiyo mimi niko buheri wa afya, sina shida, sababu mimi ni mtu wa football. Kwa hiyo matokeo yanaisha pale pale ndani, nikishatoka ni kawaida.
Mnaamini ya kwamba pengine anaweza kwenda kutibua?
Kuamini kwa sababu mpira bado unachezwa. Mpira bado unachezwa na mechi bado zipo. Kwa nini uamini mechi baada ya sare na Simba kwamba ndio iwe ligi imeisha? Sio kweli. Kwani nani alitarajia kwamba tutaangusha mechi na Azam? Kwa sababu mechi yenyewe tushaimaliza, kila mtu anajua matokeo yashakuwa yameisha, lakini dakika za jioni Azam anaokota, anatoka anashangilia mtoto wa watu. Yaani kashangilia kweli kweli, si kama alilala juzi ile. Yaani kaokota mida ya jioni ashaanza kulala na njaa, kaokota kapiga kelele kweli kweli, na majirani nao wanamsaidia. Kwa hiyo tunaheshimu football, tunawapongeza wamepata kupambana, wamesuluhu jambo zuri. Tunaingia uwanja wa mazoezi, nadhani tunaenda kukutana na Coast tukipasha misuli kwa ajili ya tarehe 8. Kwa hiyo mimi niko safi, usijali Eric. Mimi niko bora kabisa.
Majirani hao mnahisi watatoka dhidi ya Azam? Maana saizi wameanza kuungana wakifurahia kwamba nyinyi mmetoka sare. Tunajiuliza majirani hao watatoka dhidi ya Azam?
Nilishaongea, kikao cha wanafiki kishavunjika, hawajawahi kukutana pamoja. Yaani juzi wanachekeana kingilingili, yani meno nje lakini moyoni kila mtu anamvizia mwenzake. Kwa hiyo kikao cha wanafiki hakijawahi kuwa salama. Wamecheka pamoja juzi lakini kila mtu rohoni mwake anamvizia mwenzio, ukijichanganya ni kubabue la uso. Kwa hiyo mimi najua mechi yao utakavyo, akijichanganya ababuliwe usoni.
Akijichanganya.
Kwa hiyo japo usoni anaonyesha meno kama kakenua. Kwa hiyo kikao cha wanafiki walivunjika, walitawanyikana Chamanzi. Wewe kikao hicho wakae pamoja hapo. Kwa hiyo sisi tumekaa pembeni tunawasikilizia, mambo bado yanaendelea, watajuana wenyewe, si kwa sababu tushamaliza. Ukiangalia sasa hivi game tough ambayo imebaki, nadhani imebaki na Yanga basi na hao wengine, kwa sababu leo hii sisi tumewekeza kusema GSM family hatuna kucheka nao, kwa sababu tunataka kumfilisi GSM msimu huu ili msimu ujao waweke hela zingine. Kote alikoweka hela sisi tunaenda tukiwa tumekasirika sana. Yeah.
Kwa hiyo nyinyi mmeenda kutibua mipango afu mmekaa pembeni. Mnaangalia tu wao wanachekeana.
Mpaka sasa hivi mechi ya sisi na Azam na wao na Azam, sisi tumevuna pointi 4, yeye mpaka sasa hivi hajavuna hata pointi kwa Azam. Kwa hiyo ukiangalia kati ya sisi na wao nani amefanya bora? Kama leo unacheka mimi nimevuna pointi 4, wewe bado hujaingia pale. Unajiuliza tu ni kikao cha unafiki, wanacheka na kimbea lakini hawajui ambacho kinaweza kuwafuata. Kwa hiyo mimi nakaa pembeni nawasikilizia. Baada ya kucheka na kumalizana nasema inayofuata ni wewe na wewe. Haya, kile kicheko chenu nataka mkimalize hapo. Kwa hiyo sisi tumekaa tumetulia, na maana akasema mimi sina shida, sina wasiwasi, niko vizuri, mechi iliisha vile japo iliniuma lakini sikuweza kuwa mgonjwa. Maana nikamwambia unasema ni mgonjwa, uliniona au uliambiwa? Mimi niko bora.
Ila unaamini kuna kitu kinaweza kikaenda kutokea kwa mpira ule waliokuonesha wewe na surprise ile waliokuonesha uwanjani?
Yaani ile surprise walionifanyia mimi, wakicheza nusu ya juzi, sio waonyeshe, wakionyesha vile ni maafa. Wakicheza kile kiwango walichocheza na mimi ni maafa. Wacheze nusu tu ya kile cha juzi, ni msiba mzito.
Yaani Azam wafanyaje?
Sasa kama leo hii unacheza na Mashujaa, Mashujaa nao unawaza wa kulegezea, so timu ishakuwa na hali mbaya. Unalipa watu mamilioni ya hela, unalipa mabilioni ya hela, yanafanya kazi gani? Kwa sababu muda mwingine anatakiwa hata TAKUKURU watuulize kwamba tuna wachezaji wa kigeni ndio wanalipa hela nyingi. Mwisho wa siku unaenda kucheza na mechi ya Mashujaa, yani beki zina relay, beki haziko serious na mpira, wanachezea hela, ni jambo la kusikitisha. Mwisho wa siku michuano ya kimataifa tunatia aibu. Mnaongozana na Simba, Simba anabaki peke yake, watu wanarudi nyumbani. Tunatumia hela za Watanzania ambazo ni kodi za watu. Mwisho wa siku hatuna haja ya kuleta wachezaji wa kigeni tuwalipe mabilioni ya hela, tulegeze mechi ukacheze mechi za kishamba namna hiyo. Umeangalia jana mechi ya Black Star na Singida, Singida na Mashujaa, ile mechi za aibu zile ukiangalia hazina hadhi ya ligi kuu. Yaani mechi Mchezaji kapiga pasi kwenye shimo, unaona goalkeeper anamfuata wa forward kwenda kurecover. Beki hazionyeshe jitihada kuwahi kwenye goli kulinda ile hatari. Yaani mtu anakimbia kama anaomba pasi au anasubiri kushangilia ile goli kafungwe. Mpira unatiwa aibu, yani ukiangalia kwenye mpira unavyoonyeshwa dunia iko wazi, tunatia aibu ligi ya Tanzania. Inaendelea kuporomoka ilivyo. Mechi ya namna hii unaleta wachezaji unalipa mabilioni ya hela, unasema nalipa milioni 20 si milioni 30. Halafu namlegezea mechi, unatarajia kufanyaje? Tunashusha hadhi ya mpira wetu.
Kabla sijataka kwenda mbali, kwa hiyo nyinyi mnakiri ya kwamba Azam walionyesha mpira bora sana, na siku watakapokwenda kucheza na Young Africans, kama wakipeleka kile kiwango ambacho walicheza dhidi yenu, inaenda kutokea maafa Jangwani.
Mechi tafu kabisa, mechi bora. Nadhani ukiangalia mechi ambazo naweza nikasema unaweza hata kama TFF wanatafuta proposal ya mdhamini, wanaweza akachukua mechi ya Yanga na Black Star Zanzibar na hii Azam na Simba Benjamin Mkapa. Bonge la mechi, bonge la mechi ambayo ina hadhi ya NBC. Right, kama timu zitacheza katika kiwango hiki hata zikienda kimataifa zinaonyesha uwezo wa Azam. Kama atakuwa na mwendelezo wa mechi hizi hata mechi tano, sidhani kama kuna mtu anatoboa. Ubora mkubwa sana. Kocha Tausi kaona mashimo ya Simba ambavyo Saduni alicheza vizuri sana. Ukiangalia Saduni alivyocheza, alicheza kama mshambuliaji mmoja wa Simba tulikuwa naye Chris Kope Mugalu. Watu wa mpira walikuwa hawamjui ile jamaa na walikuwa wanamtukana, lakini mimi nilikuwa nasema hakuna forward huyu. Huyu jamaa anacheza forward ya Ulaya. Hafungi lakini anatengeneza nafasi kwa wenzake zilizokuwa nyingi sana. Juzi nani Saduni alicheza katikati ya beki za Simba. Unapocheza katikati ya beki, hizi beki sio rahisi kutanuka. Wakati huo beki zako za pembeni zina run kwenda mbele. Zinapoenda run kwenda mbele kuna mashimo makubwa sana ambayo mashimo yanatakiwa kufukiwa na hizi beki za kati. Ikitokea Kapombe hayupo, anatakiwa Hamza aende akalikave. Hamza anaogopa kwenda kulikava kwa sababu atamwacha Saduni 1 by 1 na Chemaloni. Ukiacha 1 by 1 na nguvu ya Saduni ni danger. Kwa hiyo ukiacha kule shimo na zile winga zina nguvu ni jambo la hatari, ndio ambacho alikuwa anacheza Saduni. Kwa hiyo Tausi akashuhudia yale mashimo na tumepata goli la pili, bado tunashambulia. Akashuhudia yale mashimo yetu, akaingiza Sopu, akaingiza na mwenzake nani Zidane Sereri. Nadhani umeona kilichotokea. Mohamed Hussein yuko peke yake na nani, mwili anageuka, anaona wenzake nao wako mbali. Namna ya kukimbizana mtu ana kasi, ameingia kwenye box ya mbele kufanya haya. Kwa hiyo wakicheza katika kiwango kile mechi tano mfululizo, sidhani kama watakuwa hawana matokeo bora, watakuwa bora sana, lakini ndio hivyo, wana maji kupwa maji kujaa. Kwa hiyo mwisho wa siku wanapania mechi moja baada ya mechi zinazofuata, kiwango pua, kiwango ambacho, lakini kama watacheza katika kiwango hiki, hata wakienda michuano ya kimataifa wana ubora mkubwa ambao utaonyeshwa.
Hem, tuzungumzie pasi ambayo ameitoa Feisal. Mlitarajia ile cross ya namna ile kupigwa kuelekea kwa Zidane Sereri?
Ukiwa kazi yako ni kiungo, ni namna ya mapishi ambayo unatakiwa uyafanye. Muda mwingine unatakiwa ufanye kile ambacho wengine hawawazi. Na ndio maana imepata faida ile pasi, kwa sababu ile kapiga pasi ambayo watu wengi baada ya kumzunguka nani Ateba, ina maana watu walitarajia labda atatoa pasi, lakini ameona jicho la mwewe ambalo kiungo wakati ukiwa na macho ya jicho la mwewe unapata faida. Ameshuhudia shimo kule na Sereri kishaanza mwendo, akaipiga pasi kule, imekuwa na manufaa. Kwa hiyo ni pongezi kwake nani Feisal Salum, ameweza kuliona ile shimo na akapiga pasi yenye manufaa, pasi yenye manufaa, kumpongeza, amefanya vizuri.